Wakati sijajiunga kwenye hiki kikundi au kwenye hili shirika, kwanza nilikuwa mtu muoga sana wa kuongea hata kwenye sehemu fulani, labda amekusanyikana, hata kwenye mikutano unaweza kufikiri una kitu cha kuongea, lakini unasema nikiongea labda nitakuwa nimeharibu. Lakini baadaye kinaweza kuongewa na mtu mwingine ukasema bora ningekiongea.
Kabla sijapata mafunzo haya nilikuwa ni mtu wa kawaida, nilikuwa naona lakini sioni, nilikuwa sitendewi haki na haki nilikuwa siijui. Alafu tulikuwa tunaburuzwa tu kama kuburuzwa, kwa sababu ukiambiwa huyu hapa ndio tuliyemweka, sisi tunasema ndio, hatuulizi maswali wala tudadisi, tukiona tu ile sura tunasema sawa.
Kwanza kabla ya kuletewa uragibishi na TGNP mtandao, nilikuwa mama mwoga kuongea kwenye halaiki ya watu wengi, nilikuwa sijiwezi.
Zamani wakati bado mimi bado sijaingia kwenye vikundi, nilikuwa najisikia mpweke sana. Ile sauti mwanaume akishasema naitikia ndio, hata kama ni nakandamizwa naitikia ndio, nikasema ndivyo wanawake wanavyoishi.
Tulikuwa tupo tu tunapelekwa na kina baba. Baba akisema labda kwa mfano kwenye maandalizi ya shamba tuko pamoja, tumevuna, inakuwa ni mali ya baba, yeye mwenyewe anatoa maamuzi kwamba akiuza pesa ile inakuwa kwake. Kwa hiyo tunakuwa tuna yale mahitaji yetu ambayo tunahitaji sisi kama wanawake tulikuwa tuyapati. Sio familia zote, kuna baadhi ya familia pia kuna baba wanajitambua, lakini kuna baadhi ya familia kina baba hawajitambui kwa hilo. Kwa hiyo tulikuwa tumelala, tulikuwa hatujui kabisa kumbe tuna haki zetu za msingi ambazo tunatakiwa tuzidai.
Baada ya kufanya uragibishi, tulifanya mrejesho ngazi ya kata, ambapo wanajamii waliweza kueleza kero mbalimbali, ikiwa mojawapo ilikuwa ni swala la uongozi mbovu. Hakukuwa na ile kusomewa taarifa za mapato na matumizi, hakukuwa na uwazi tuseme. Na pia kero nyingine ilionekana ni masuala ya maji, kero nyingine ilikuwa mambo ya mimba za utotoni, kulikuwa na masuala ya vilabu kufunguliwa asubuhi, kulikuwa na masuala ya ukatili wa kijinsia.
Lakini sasa walivyokuja kutupa uragibishi wa TGNP, kwa kweli sasa hivi mimi naweza kuongea kitu chochote na ninawasumbua sana. Wanasema sasa nyinyi TGNP hii imewaweka mmekuwa wajasiri sana.
Lakini tangia nimepata mafunzo haya, kumbe naelewa kwamba wenzetu wanapiga hatua moja hadi moja.
Kwanza nimepata kabisa ule uelewa wa kujua kwamba mimi nikoje katika nchi yangu.
Sasa hivi nimeshajitambua mwanamke, mimi kama mwanamke nina haki zote, kama ni kumiliki ardhi naweza, kama ni kufanya biashara mimi naweza, kutoka mikoani, kutoka nje ya mikoa naweza, sababu mimi mwanamke baada ya kuwezeshwa na mashirika mbalimbali ambayo yamekuja kwenye vikundi na kwenye mikoa yetu. Nimebadilika mimi kama mimi sasa hivi najitegemea mimi mwenyewe na kodi shamba langu. Zamani ilikuwa sio rahisi kukodi shamba mwenyewe mpaka mwanaume aenda akakutetea, lakini mimi nakodi shamba mwenyewe kama ni eka 4 na kodi eka 4. Sisi Singida tunalimaga alizeti, nalima heka zangu za alizeti kama 4, nakuja kupata hela yangu nzuri, hazisumbui watoto, tunasaidiana kulea watoto, nanunua uniform, nanunua mahitaji yote ya ndani. Basi mwanaume naye amenikubali.
Ardhi yetu ni haki yetu. Ardhi yetu ni haki yetu. Ardhi yetu ni letu. Ardhi yetu ni letu. Maamuzi ni haki yetu. Umiliki ni haki yetu. Maamuzi ni haki yetu.
Tamasha la Jinsia ngazi ya wilaya lililofanyika Mkambarani limekuwa ni la mafanikio makubwa. Hili ni tamasha la 4. Lakini kitu cha tofauti ambacho nimekiona ni kwamba kwanza washiriki waliweza kuwa wasikivu, lakini pia tuliweza kuandaa bunge la jamii ambalo lilikuwa ni kivutio na liliweza kuibua masuala mengi. Swala kubwa ambalo nimeliona mimi ni kwamba wanawake sasa hivi wameweza kuwa na uelewa na wamekuwa tayari kuweza kusimama na kudai haki zao.
Sisi akina mama tukijiuliza kwangu wapi, ina maana itatuwezesha sisi kurudi huko vijijini tuweze kujua haki miliki ya kimila kwa ngazi ya kijiji. Je, umefuatilia na kwenda kuchukua fomu? Maanake fomu zinapatikana kwenye kijiji unakotoka.
Kuna baadhi ya halmashauri ambazo bado hazijatoa hati miliki. Ndio maana kile kitu ambacho kinatukwamisha kufuatilia juu ya kupata hati miliki katika maeneo yote hata kama ni madogo. Ushauri wangu ni kwamba tutumie majukwaa haya ya wanawake kwa ajili ya kutusaidia zaidi kupata elimu, kuweza kusimama na kuthubutu kudai haki zetu.
Bajeti ya serikali tunaambiwa kwamba imetengwa, lakini kwa sisi wakulima wadogo wadogo wanawake haitufikii.
Tunaiomba serikali bajeti hiyo kama itatengwa iweze kutufikia na sisi wanawake wadogo wakulima ambao hatupati fursa hii. Naiomba serikali iweze kumtambua mwanamke angalau awe mzalishaji mkubwa katika familia na iweze kumpa kipaumbele.
Nilikuwa naiomba serikali iangalie vijijini, ihame mjini, imetutenga vijijini, hususani kata ya Kibuko kwenda kata ya Tununguo. Katikati hapo ndipo tulipo sisi kijiji cha Luholole. Hatuuzi matunda yetu kama vile machungwa, miwa, mpaka msimu unakwisha na matunda yale yanapakatika kwa sababu ya miundombinu ya barabara hatuna.
Tunatakiwa wakina mama tuwe na nguvu ya pamoja. Tunapofika kwenye mikutano ya vijiji vyetu tuulize maswali, tuwaone viongozi wetu. Lakini wakina mama tumekuwa waoga sana. Unakuta mikutano wanajaa kina baba, wakina mama tunakuwa nyuma, na ndio maana hatusikilizwi. Lakini tukiwa na nguvu ya pamoja, tukijenga nguvu ya pamoja, tufike kwenye mikutano, tunyoshe mikono, tupaze sauti zetu. Jamani, tunadai matunda yetu, hatuna mahali pa kuuzia, masoko ni machafu, tunahitaji kumiliki ardhi. Ninadhani viongozi wetu wakishajua sisi tuna nguvu ya kuzungumza, hawawezi kutuacha kutusaidia.
Tatizo kubwa, nyinyi hamna ujasiri wa kutosha. Hebu mpambane kupitia elimu hizi ambazo mnazipata ili twende huko tukafanye maamuzi ya pamoja. Kilichopo sasa hivi nyinyi mnapambana na mfumo dume, ambapo kama hamtakuwa na umoja hamtatuweza sisi. Inawezekana kabisa shamba likawa la kwetu mimi na Mama Fatuma, lakini mwisho wa siku hati inaonekana ya Furukani, ya kwangu mimi, Mama Fatuma humo. Lakini sasa kama watu wa TGNP wanatuwezesha kukusanya kina mama na kina baba, wanawajengea ujasiri, mnaogopa nini kusema kwenye mkutano?
Kila unapoenda, kila kiongozi anayesimama anaongelea uwezeshaji wa wanawake. Vikundi vimeanzishwa, vikundi vya wanawake vipo, lakini vikundi hivi vinaambiwa viingie kwenye ujasiriamali. Lakini vinavyoambiwa viingie kwenye ujasiriamali, nafikiri kuna maswali. Ujasiriamali wa aina gani? Ni huu wa kufuma vitambaa ambavyo sasa hivi umekosa masoko, au ni huu wa kutembea na vikapu ambavyo kwa gharama za utengenezaji hata pale tunapotakiwa kuuziana wenyewe kwa wenyewe hatuwezi kuuziana kwa sababu gharama hizo za uuzaji kutokana na vile vitu ambavyo vimefanya hicho kikapu kiweze kufikia, gharama zake zimekuwa ni kubwa kiasi kwamba unapoenda kukiuza kikapu, wenzio ambao wamekuzunguka wanategemea muuziane kwenye kikundi hawawezi kununua. Nafikiri serikali inatakiwa iangalie upya, kama imeshaona vikundi vipo, basi ivimilikishe ardhi ili vikundi hivi viweze kupata uzalishaji wa hiyo kiardhi.
Tumewasikia wanawake wakizungumzia jinsi ambavyo upatikanaji wa taarifa katika ushiriki wa mikutano ulivyo changamoto, na dai lao kubwa lilikuwa wapate taarifa mapema ili kusudi waweze kujiandaa kwa ajili ya kushiriki mikutano inayoandaliwa katika ngazi ya kata na ngazi ya vijiji. Lakini pia wanawake walizungumzia sana ubora wa huduma za jamii, ikiwemo changamoto ya upatikanaji wa huduma za afya, kwa mfano zahanati. Kwa wale ambao walikuwa wanatoka Kibuko walilalamika sana kuhusiana na miundombinu, jinsi ambavyo hakuna barabara inayoweza kuwaunganisha wao na sehemu nyingine. Kwa hiyo tamasha hili limekuwa tofauti kwa sababu wanajamii waliweza kujadiliana pamoja na viongozi katika bunge la jamii na kuibua masuala ambayo mwisho wa siku wameweka mikakati ya pamoja kwa ajili ya kutatua.
Ili kuleta maendeleo ya uchumi wenye usawa au uchumi wenye mlengo wa kijinsia, kitu kikubwa sana ambacho tumekiona ni kuwawezesha wanawake wazalishaji wadogo wadogo waweze kufikia huduma za mikopo. Tuna benki ya maendeleo ya wanawake, tuna benki ya maendeleo ya wakulima. Inatakiwa ifikie wazalishaji wadogo wadogo ambao wamejiunga katika vikundi vidogo vidogo vya ushirika ili waweze kupata hizo mikopo. Hicho kitu kikubwa. Kitu kingine cha pili katika masuala ya ardhi ni kufufua mchakato wa katiba ili wananchi waweze kuendelea na mchakato na kuingiza ibara maalum kama ilivyokuwa kwenye katiba iliyopendekezwa ambayo inaonyesha umiliki wa ardhi kwa mwanamke sawa na mwanaume.
Lakini pia swala la masoko na miundombinu ni swala ambalo lilikuwa kama ni dai, limekuwa dai kubwa na tumeliweka kama kipaumbele kuweza kufikia uchumi mkubwa. Lakini pia tulizungumza masuala ya maendeleo endelevu, kwa namna gani maendeleo endelevu yameweza kugusa masuala ya ardhi na uchumi mpana wenye mlengo wa kijinsia. Tuliweza kuzungumza hivyo na tukasema maendeleo endelevu yametambua umuhimu na nafasi ya mwanamke katika kuleta usalama wa chakula. Kwa ni nafasi kubwa na ni dai letu kuweza serikali iwekeze zaidi kwenye wazalishaji wadogo wadogo wanawake ambao ndio wanazalisha chakula kwa wingi.
Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa cha tofauti ni jinsi ambavyo wanawake walikuwa na ari wakati wa kwenda kupanda mlima. Na tuliweza kutoka na madai ambayo yatajengea katika tamko letu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki inapatikana pale ambapo mwanamke anahitaji kumiliki rasilimali ikiwemo ya ardhi. Lakini kitu kikubwa ambacho nimekiona na nimekifurahia ni jinsi ambavyo kwa mara ya kwanza tumeweza kushiriki na madiwani wengi. Tulikuwa na madiwani kama wanne, diwani wa kata ya Kiroka, diwani wa kata ya Tomondo, diwani wa kata ya Kibuko na kata ya Mkambarani, ambao tunafahamu hawa ni watendaji ambao wamechaguliwa na wananchi. Kwa hiyo yale walioyaibua wananchi yatafanyiwa kazi kwa urahisi zaidi, kwa sababu madiwani tumeshiriki nao kikamilifu toka siku ya kwanza, na ndio kilikuwa kilio chetu, kwa sababu tunahitaji kujenga vuguvugu au harakati katika ngazi ya jamii ambalo litajumuisha wanawake, wanaume, lakini pia litajumuisha viongozi ambao tuna uhakika wao tukienda nao pamoja basi tutaleta mabadiliko katika ngazi ya jamii.
Tuliweza kupata taarifa pia kwamba kila baada ya miezi 4 serikali kumbe huwa inatoa fedha kwenye kila kijiji ambazo inatolewa ruzuku ambayo inapaswa wananchi waweze kujua. Na kutoka pale kweli tuliendelea kupewa taarifa kuhusu hizo fedha, lakini baadaye ikaonekana yani ikawa tena hamna zile taarifa kuzipata. Lakini hali halisi inavyoonyesha ni baada ya ule uragibishi kufanyika na zile taarifa kelo zile kusema kwa wanajamii kuzisema, na ilionekana kwenye kijiji cha Iwalanje pia wamechanga zaidi ya miaka 20 mchango wa maji, lakini visima havichimbwi na wananchi hawana taarifa kwamba zile fedha ziko wapi. Lakini baada ya ule mrejesho, mkurugenzi akasema kwamba serikali kuu imetoa milioni 336 ambapo sasa huo mradi utaanza kutekelezwa.
Changamoto ambazo nimekuwa nikiziona na zimekuwa zikitokea kila mwaka wakati tunafanya matamasha ya jinsia ngazi ya jamii ni kwamba kumekuwa na ugumu wa kutatua matatizo yaliyoko kwenye ngazi ya jamii. Kwa mfano, kila mwaka wamekuwa wakizungumzia swala zima la upatikanaji wa zahanati. Kama tunavyofahamu, sera ya afya inataka kila kijiji kiwe na zahanati. Lakini mpaka sasa, kwa mfano kule Mbeya, kuna vijiji ambavyo havina zahanati na wanawake wanatembea zaidi ya kilomita 15 kwenda kufuata huduma. Lakini pia changamoto ya maji ni kubwa, imekuwa ikiibuka kila tunapofanya tamasha la jinsia ngazi ya jamii. Kule Mshewe tuliona jinsi ambavyo wanawake walikuwa wanapata shida sana ya maji, na mpaka sasa huu karibu ni mwaka wa 4 bado changamoto ile haijatatuliwa. Lakini tulikuwa na changamoto pia ya elimu pale ambapo watoto wa kike wamekuwa wakitembea muda mrefu kwa ajili ya kwenda shuleni na wanaishia kupata ujauzito njiani. Na kule Tarime changamoto kubwa iliyoibuliwa ilikuwa ni ukatili wa kijinsia, hasa katika eneo la ukeketaji pamoja na mimba za utotoni, kwa sababu tunafahamu ukeketaji ndio unaoletea mimba za utotoni. Pale ambapo mtoto anakeketwa basi anaolewa na anapata mimba za utotoni. Wadau wakubwa katika harakati hizi pia Action Aid wamekuwa mstari wa mbele. Tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu. Tulianzisha vituo vya taarifa na maarifa vipatavyo 11 katika maeneo ya Pemba, Unguja, Handeni, Singida na maeneo ya Mvomero, Lindi, Ruangwa. Tumekuwa tukifanya nao kwa kweli kazi kwa karibu zaidi. Hivyo vituo vya taarifa na maarifa vimekuwa sehemu ya kuwajengea uwezo wanawake.
Nawashukuru Action Aid ambalo ni shirika la kwanza kututolea matongotongo kwenye macho yetu na kutuzibua mboni za masikio, kuwa na uelewa wa kujua mwanamke kama mwanamke, kumbe huaga anakubalika, ila bado alikuwa hatujijui sisi. Mpaka sasa hivi tumeshajua mwanamke ni nani, mwanamke ni nini. Mwanamke akiwa sehemu fulani Anakubalika akigombea ngazi yoyote anakubalika kutokana na Action Aid na TGNP ilivyotupa masomo, tunawashukuru.
Yaani kwa kweli nawashukuru sana sana TGNP kwa kazi wanazozifanya, ni nzuri sana, maanake wanatupa kujitambua sisi wanawake. Yaani tunapata na fursa ya kutembelea mikoa ambapo ulikuwa yani nilikuwa sina matumaini kuwa naweza nikafika Morogoro, naweza nikafika Dar, lakini sasa hivi ninazunguka, tunakutana na watu mbalimbali, tunapeana mawaidha, sisi huku kwetu tunafanya hivi, tunafanya hivi. Kwa hiyo unakuja kupata mbinu mbadala ambayo wewe huifanyi kwenu, unakuja kuchukua hapa uzoefu mwingine unaenda kufanyia kazi. Kwa kweli TGNP ni shirika zuri sana, tunashukuru sana kwa kufika kwetu. Waendelee kusambaa katika Tanzania, ila sana sana walioko pembezoni mwa Tanzania kusudi nao wapate hiyo elimu.
TGNP Action Aid ni mkombozi mkubwa wa wanawake hasa tulioko vijijini, kwa sababu wewe unakuwa umejifunika tu blanketi nyeusi, hujui hata dunia inaendaje, unaona, hata kujitambua. Kwa hiyo waliofanya nijitambue mimi, nione hata mwanamke mwenzangu anayenyanyaswa kwamba si sahihi, ni Action Aid. Mimi hata kama anapigwa mtu na unaweza ukakuta unasema ni kosa lake, kumbe sio, kwani kuna mtu ambaye hakosi.
Lakini pia Action Aid na TGNP mtandao wameshirikiana katika kuandaa shughuli kubwa ya upandaji wa mlima Kilimanjaro ambayo itafanyika mwezi wa 10, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha wanawake wanajikusanya kwa pamoja na kupeleka madai yao katika mlima wa Kilimanjaro kwa ajili ya swala zima la umiliki wa ardhi ambayo imekuwa ni changamoto kubwa kwa wanawake.